Kubwa inayofanywa na watendaji na ninyi viongozi wenzangu. Ukarabati ule nimemuona umeenda vizuri sana, umeenda vizuri sana. Nimeona hata zile tiles zilivyowekwa mpya na ukarabati wenyewe kwa ujumla, naona ukumbi utakuwa mzuri. Nimecheki pia hapa White House, sasa nafikiri ni kama green house kwa sababu nimeona hata zulia lilivyoweza kuendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Ni matumaini yangu kwenye zile tarehe ulizozungumza katibu mkuu kwamba kufika tarehe 15 kazi yote itakuwa imemalizika. Basi hata ikishindikana tarehe 15, basi hata angalau tarehe 20 iwe kazi yote imemalizika kwa ajili ya maandalizi ya mikutano itakayokuja baadaye, kwa sababu tutakuwa na mikutano mkuu na kadhalika. Na nimefurahi kwamba mmetengeneza in such a way wajumbe karibu 2500 wanaweza wakakaa na mmetengeneza space ya kutosha, na kwa huku mmenunua viti vipya na kadhalika. Nafikiri hiki ni kitu kizuri, nawapongeza sana katibu mkuu, nakupongeza sana, na endeleeni kumalizia zile kazi zilizobaki, lakini na ule uwanja kusekiwa vizuri, kwa sababu ule uwanja ulikuwa unaota majani tu, lakini sasa mmeamua kutumia vizuri kwa ajili ya parking na kwa wale watakaohusika, hasa mamalishe wakati wa mikutano yetu kuvishughulikia. Kwa hiyo haya yote mimi nawapongeza. La pili, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, umeelezea kuhusu maandalizi mbalimbali ambayo umetolea taarifa hapa ambayo yamekamilika. Nawashukuru pia kwa sababu hata ilani ya uchaguzi ya mwaka huu tutakaoanza nao nayo yuko kwenye hatua za mwisho ambayo nina uhakika baadaye mtakabidhi kwenye vikao vitakavyokuwa vinakuja. Haya ni maandalizi mazuri. Nilishasema uchaguzi lazima uwepo. Uchaguzi lazima uwepo. Kwa hiyo nina matumaini yangu kwamba maandalizi haya ambayo mmeyafanya ndani ya chama yataendelea kwenda vizuri ili kusudi tuhakikishe tunaenda na ratiba kama itakavyokuwa imepangwa. Kwa ujumla, mimi leo nimekuja kuwashukuru. Nimejionea mwenyewe maandalizi. Ningekaa tu kule Chamwino bila kuja kuona, wanasema seeing is believing. Kwa hiyo nimeona na nimejua kweli kazi nzuri zinaendelea. Kwa hiyo muendelee na hizi hatua. Kwa watendaji wa hapa Dodoma, endeleeni kufanya kazi. Zipo changamoto zetu kama chama na zingine ni za muda mrefu, lakini napenda tu niwape matumaini kwamba baadhi ya masuala mengine tutayatatua vizuri zaidi. Lakini kikubwa kingine, sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya watu wameanza kujipanga kwa ajili ya uchaguzi. Taratibu nyingi zimeshazungumzwa na katibu mkuu amezisema. Nina uhakika Watanzania wenye nia ya kugombea katika Chama cha Mapinduzi, demokrasia iko wazi na wataendelea kusikiliza na kufata masharti yaliyopo ya chama chetu. Ifike mahali mtu anapotaka kwenda kugombea ajitathmini hasa kwamba nikienda kugombea nataka kuwafanizia nini Watanzania? Je, nikienda kugombea na huyu mwenzangu anayeenda kugombea ninamzidi nini? Au yeye ananizidi nini? Huu ugombeaji tusiuchukue kama ndio die hard. Tufike tutangulize masilahi mapana ya chama chetu. Tusikiumize chama kwa tamaa, kwa sababu nimeanza kusikia sikia, inawezekana mengine nayasikia tu si ya kweli, inawezekana wengine wanasingiziwa tu hawagombei, lakini statement yangu hii isichukuliwe kwamba nawazuia watu kugombea. Nataka watu wajitokeze ambao ni real potential, kwa sababu chama chetu kinaruhusu demokrasi. Lakini tunavyoenda mbele ya demokrasi ni lazima pia tuangalie nyuma kwamba tusiende tukapigana sana mbele halafu tukajikuta tumeruzi direction na tukawa tumetengeneza makundi ambayo hayatatusaidia katika kwenda mbele na kujenga umoja wa chama chetu cha Mapinduzi. Nilifikiri hili Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu yuko hapa, mliangalie katika chama, mliangalie sana kwamba tunataka watu wajitokeze kwenye kugombea, lakini si kutaka kugombea kwa sababu ya kutengeneza fujo.
Nimelizungumza hili kwa sababu hapa ndipo nilichukulia fomu. Hapa hapa niliona alikuwa amesimama hapa ndugu Seif Hatibu na wengine wengine hapa, nilichukulia hapa fomu na nilirudishia hapa fomu. Lakini kikubwa ninachotaka kusema, masilahi ya chama chetu yawe mbele kwanza, masilahi yetu binafsi yasiwepo. Tukitangulize chama chetu na tuwatangulize Watanzania kwa ajili ya kuwatumikia kadiri ya maadili ya chama chetu cha Mapinduzi kinavyosema. CCM oye! Niliona hili nichomekee tu, lakini kikubwa nimekuja kwa ajili ya kukagua ukarabati unavyofanyika, na nawapongeza sana katibu mkuu na watendaji wako, mmefanya kazi kubwa nzuri. Ndugu zangu wana CCM, chapeni kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu. Mungu yupo, na mimi najua kadri mnavyofanya kazi Mungu hawezi akawatupa katika kazi zenu. Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi, Mungu wabariki wa Tanzania, Mungu wabariki watendaji wote. Ninawashukuruni sana, asanteni sana. CCM oye!